Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jioni nyingine ya leo tumeweza kuwa pamoja katika mahali hapa, kanisa hili la Kiingereza la KKT. Kanisa hili linapatikana wilayani Bomang'ombe, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Kwa vile vile ningependa kujitambulisha kwa majina yangu. Jina langu naitwa Ombeni Urassa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na nampenda Yesu. Kingine ningependa kuambia marafiki zangu, ningependa tuweze kushirikiana kwa pamoja. Vile vile pia na nyimbo ambazo ziko zinapatikana katika channel ya YouTube. Ukiingia tu unaweza ukazipata, lakini unaweza ukasubscribe, unaweza ukashare, unaweza pia ukadownload ukamtumia rafiki yako. Unaweza pia ukalike, ukakomenti. Ni vile vile ni ndio sehemu ya kuweza kusambaza huduma ya Mungu iweze kusambaa ulimwenguni kote. Mimi sina mengi ya kuzungumza nanyi watumishi wa Mungu, ila lingine ningependa kuongezea hapo, tunashukuru kwa kipindi chote kilichopita cha uchaguzi mpaka sasa hivi tunakaribu kuelekea 2021. Langu sasa ambao ningependa kuambia ni watumishi wa Mungu, tufanye kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu kwa moyo bila kujeuka, bila kukata tamaa. Lakini vile vile tungependa watumishi wa Mungu tuchukue nafasi yetu kwa ajili ya kuliombea taifa. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Mungu awabariki sana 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 watumishi wote, waimbaji wote, marafiki zangu ambao pia mnapenda kuangalia nyimbo zangu, mlio subscribe na ambao hamja subscribe, basi ningependa muendelee kusubscribe kwa sababu kuna kazi mpya zinakuja. Kuna mfano, kuna kazi ya inaitwa Sipati Picha, kuna kazi inaimba Mungu Bariki Afrika, kuna kazi nyingi, kuna Simba wa Yuda ambao zipo njiani, muda sio mrefu zitakuja 2021. Cha msingi ni kuzidi kuombeana, tuendelee kuwepo na tuendelee kufanya kazi ya Bwana bila kukwamishwa na kitu chochote. Kilichoko tu ni watumishi wa Mungu tuendelee kuombeana ili tuweze kufika hapo tunapotaraji kufika. Yesu akija atukute na sisi tumeshafishika katika mioyo yetu. Basi Mungu hawabariki sana, hawabariki sana marafiki zangu wote nawapenda.